Okay, hii hapa nyingine tena. Sasa kama wewe unahisi umesha kukutana na changamoto kwenye maisha, basi nikwambie bado kabisa. Ngoja nikuonyeshe. Picha linaanza, tunakutana na huyu mwanamke. Yeye ni mchungaji, anaitwa Pastor Anuili Ojoikele, lakini hapa tutamuita Pastor Ani. Pastor Ani alikuwa anasimulia story ya kweli kabisa iliyotokea Benin. Sasa twende pamoja nikuonyeshe ilikuwaje. Sasa ni usiku, kuna mwamba mmoja anaitwa Ben, yuko na mke wake ambaye anaitwa Ehi. Mke wake ni mjamzito wa kama miezi 7 hivi. Na kiufupi maisha yao ni ya furaha sana. Mwamba alikuwa anajitapa sana kwamba mtoto atakayezaliwa ni wa kiume, kwa sababu yeye ndio mwamba na anajua kazi aliyoifanya. Ben na mke wake walikuwa wako njiani wanakwenda kuwatembelea wazazi wake na Ehi, maana yake wakwe zake, na walikuwa na muda mrefu tu hawajaenda. Walivyofika wakashuka na mazawadi ya kutosha na wakakuta wanasubiriwa. Sasa kwa wazazi wake na Ehi, anaishi mama yake na Ehi, kaka wa mama yake na Ehi ambaye ni mjomba wake, pamoja na huyo mke wake ambaye kwa Ehi ni shangazi yake. Walivyomwona Ehi wakawa wanamshangaa kwa sababu hakuna mtu aliyekuwa anajua kwamba Ehi ni mjamzito. Miezi yote hiyo alikuwa amewaficha. Ehi akawaambia msijali, ilikuwa ni surprise tu nataka kuwafanyia. Muda sio mrefu Ehi akawaambia kwamba anataka kwenda chooni mara moja. Basi akatoka akawaacha pale, akatoka nje kwa sababu choo kilikuwa ni cha nje. Sasa akiwa nje anaelekea chooni, akahisi nyuma yake kuna mtu. Alivyogeuka akamkuta binti mmoja. Yule binti akamwambia, shangazi, bora usingekuja huku kijijini. Lakini Ehi akampozia akaendelea na mambo yake. Lakini muda sio mrefu akageuka tena, lakini hakumuona tena yule binti. Basi baada ya muda Ehi na mume wake wakaamua kuondoka zao. Huku nyuma mambo yakabadilika. Mjomba wake Ehi ambaye anaitwa Uncle Ogei na mke wake ambaye anaitwa Nohosa wakamgeukia mama yake Ehi, wakamwambia siku zote tumekubaliana kutoa wajukuu zetu sadaka, kumbe wewe wako unawaficha. Mama yake Ehi akasema kwamba hakujua kwamba mtoto wake ni mjamzito, na yeye ameshangaa kama walivyoshangaa wao. Sasa kumbe mama yake Ehi, mjomba Ogei na mke wake wote ni washirikina, na kwa miaka mingi wamekuwa wakiwatoa sadaka wajukuu zao, maana yake watoto wa watoto wao kabla hawajazaliwa, ili wao waishi miaka mingi. Lakini Ehi yeye alificha ujauzito wake, ndio maana umefikia miezi 7. Uncle Ogei akasema kwamba hiyo haiwezekani, hayo ni makosa na lazima alipie. Muda huo huo mke wake akaenda kwenye chumba cha kufanyia mambo yao ya kishirikina, akamuita jini ambaye huo ndo wanamtumia kwenda kuharibu hizo mimba. Jini lenyewe linaitwa Aje. Akamtuma aende kashughulike na ujauzito wa Ehi. Wakati huo Ehi na Ben walikuwa wako njiani wanarudi nyumbani kwao. Ehi alikuwa yuko busy anaongea kwenye simu na mdogo wake ambaye anaitwa Osareme, lakini kwa kifupi tutamuita Osa. Huyu naye ameolewa, lakini kila wakati akipata ujauzito lazima tu utoke, na tayari alikuwa ameshapoteza watoto wawili, lakini hakujua kwamba hayo yote aliyesababisha mama yake. Sasa wakiwa barabarani, ghafla yule kiumbe akatokea mbele zao. Anatisha hatari, ana mapembe kichwani. Ben alivyomwona alishtuka sana, akajaribu kumkwepa, lakini hiyo lilikuwa ni kosa kubwa. Gari ikapoteza mwelekeo, wakagonga mti, na hapo hapo Ehi akazima. Ben alijaribu sana kumwamsha, lakini wapi. Baada ya muda alimchukua haraka na kumpeleka hospitali, lakini huko maneno pekee aliyoambulia ni kwamba pole sana, umechelewa, mke wako na mtoto wote wamefariki. Ilikuwa ni huzuni sana kwa Ben kwa sababu alitegemea baada ya miezi michache ataitwa baba, lakini sasa hakuna mtoto wala hakuna mke. Okay, kama kawaida, hii ni movie recap kutoka Movies Chamber 101. Mimi ni Sam Rusasa. Kama bado hujasubscribe, usisubscribe button, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili kila ninapoweka movie kali kama hizi zikufikie kwa wakati. Twenzetu. Sasa upande huu, genge la washirikina walikuwa wamekutana pamoja ili kusherekea. Tayari wamewatoa watu wawili duniani. Sasa kumbe baada ya kuharibu mimba, zile mimba huwa wanazifanya msosi. Wanakula ili wao waishi miaka mingi duniani. Kwa hiyo wakapiga vitu vyao safi kabisa, na wamekuwa wakifanya hivi kwa miaka mingi sana, na ndiyo maana hakuna mtoto wao hata mmoja mwenye mtoto. Baada ya Ehi kufariki, mdogo wake ambaye ni Osa muda wote alikuwa analia tu, hataki kula, hataki kwenda kazini. Yeye muda wote analia tu, anakumbuka maisha waliokuwa wanaishi zamani. Mume wake ambaye anaitwa Victor alijitahidi sana kumfariji, lakini haikuwa rahisi. Sasa huku kijijini, mama yake Ehi alikuja kulalamika kwa kaka yake. Akamwambia kwamba utaratibu wao walitakiwa wamchukue mtoto aliyekuwa tumboni peke yake. Sasa ilikuwaje wakamuona mtoto wake? Uncle Ogei akamwambia kwamba haya yote yamesababisha yeye mwenyewe. Aliuficha ujauzito wa mtoto wake kwa miezi 7. Sasa ilibidi wafanye hivyo ili iwe fundisho kwa wote kwamba hakuna hata mmoja katikati yao ambaye anatakiwa kuficha ujauzito wa mtoto wake.
Hiyo ni kwa sababu ukila wa mwingine na wa kwako lazima aliwe. Sasa baada ya wiki kadhaa, Osa aliamua kurudi kazini. Anamiliki duka kubwa tu la urembo na mapambo ya ndani. Sasa leo akiwa na mteja, ghafla akaanza kusikia kichwa kinauma, lakini pia kichefuchefu. Dukani alikuwepo rafiki yake ambaye anaitwa Debora. Alivyomwambia tu hivyo, akamwambia hizo zitakuwa dalili za ujauzito. Wewe lazima una ujauzito wewe. Basi kwa furaha aliyokuwa nayo rafiki yake akamwambia muda ule ule waende hospitali wakapime. Osa kumkatalia, wakaenda paka hospitali. Na baada ya vipimo, kweli Osa kaonekana ni mjamzito. Mume wake ambaye ni Victor alivyopewa ile taarifa, akafurahi sana kwamba hatimaye sasa na yeye anakwenda kuwa baba. Akasema huu ujauzito sasa hivi watautunza ipasavyo, wataenda hospitali nzuri na watafanya vipimo mara kwa mara. Sasa kwa sababu Osa alishapoteza watoto mara mbili, zamu hii ikabidi waende hospitali mapema sana. Na baada ya kufanyiwa vipimo, daktari akasema kwamba kila kitu kiko sawa, kinachotakiwa tu hapa ni apumzike na ale vizuri. Basi Mwamba akasema hakuna shida, hilo nitajitahidi. Kuanzia hapo Mwamba akamwambia mwanamke wake hakuna kwenda kazini, akae nyumbani apumzike. Hakutaka kabisa mchezo kwenye huu ujauzito. Kwa hiyo Frank akamwaga mke wake akaenda zake kazini. Sasa baada ya Mwamba kuondoka tu kwenda kazini, mama yake Osa akapiga simu, akamwambia alikuwa amempigia tu amsalimie, na hapo ndio Osa akamwambia kwamba ana habari njema, hapo alipo ni mjamzito. Mama yake Osa akafurahi sana, akaanza kupiga na vigelegele. Hiyo sio kwa sababu amefurahi kwamba anakwenda kupata mjukuu, lakini alikuwa amefurahi kwa sababu yeye na genge lake wamepata msosi. Usiku huo huo, bi mkubwa akawapelekea washirikina wenzake taarifa kwamba mtoto wake ni mjamzito, kwa hiyo chakula kiko tayari. Sherehe ilikuwa kubwa sana, na muda huo huo wakamtuma yule kiumbe wao aende akawaletee msosi. Jamaa lilienda likafanya kazi yake vizuri tu, na wakati wote huo Osa alikuwa anaona kila kitu. Alijaribu kuomba sana yule kiumbe asichukue mtoto wake, lakini hiyo yote haikusaidia. Yule kiumbe akawa ameondoka na ule ujauzito. Muda sio mrefu akashtuka kutoka usingizini, akamsimulia mume wake kwamba alikuwa anaota ndoto kwamba kulikuwa na kiumbe cha ajabu mule ndani, alafu yule kiumbe alikuwa amekuja kuchukua ujauzito wake. Mume wake akamwambia usijali, hiyo ni ndoto tu. Lakini muda sio mrefu alivyoangalia kwenye shuka akakuta damu kitandani, na hapo ndio alijua kwamba ujauzito wake umeharibika. Jamaa alimchukua haraka na kumpeleka hospitali, lakini tayari ulikuwa umeshachelewa. Ujauzito ulikuwa umetoka kwa mara nyingine tena, na hata madaktari wenyewe hawakujua sababu gani imesababisha ujauzito huo kutoka. Familia ilikuwa imekumbwa na huzuni sana. Sasa Victor ana mshikaji wake anaitwa Frank, wanafanya kazi pamoja. Leo akiwa kazini, Victor alikuwa hana amani kabisa. Frank akamwambia kwamba kwa hali ulionayo hauwezi kabisa kufanya kazi, inabidi utafute namna ya kwenda kupunguza mawazo yako. Frank akamwambia kwamba mimi mke wangu akinisumbua hata sihangaiki naye, na sehemu yangu naenda kupunguzaga mawazo yangu. Nina mtoto mbichi mbichi mmoja hatari sana. Nikifikaga huko haniulizi maswali mengi, haniombi chochote, yeye ananitolea mawazo tu. Victor akamwambia kwamba kwa hiyo na mimi unataka niwe na mchepuko kisa tu mimba mke wangu imeharibika? Frank akamwambia kwamba hali yako ni mbaya sana, kwa staili hiyo hakuna kitu naweza kufanya. Mbona wachumba wako wengi tu wa kumwaga, chukua mmoja upoe naye pale. Lakini Victor akakataa, akasema hawezi kabisa kumsaliti mke wake kwenye hali kama hii. Upande huu Osa naye hali yake haikuwa nzuri. Debora alikuwepo na mfariji, akamwambia inabidi aende sehemu akapunguze mawazo. Osa hakutaka kabisa kufanya chochote. Yeye alitaka aachwe peke yake mpaka mawazo yake yatakapopungua. Lakini Debora akamwambia kwamba leo kanisani kwao wana ibada ya maombi na huyo mchungaji wao ni fire hatari. Akienda huko lazima Mungu atamsaidia. Hebu angalia ibada zetu zilivyo, na uhakika ukifika huko lazima utapapenda. Osa hakutaka kabisa kwenda, lakini kwa jinsi ambavyo Debora alimlazimisha ikabidi tu akubali. Walipofika kanisani, ibada ilikuwa ya moto sana. Kila mtu anaomba kivyake, kila mtu yuko busy anapeleka matatizo yake kwa Mungu. Watu walikuwa wengi hatari, mpaka nje watu wako wanaomba. Baada ya ibada ya kuisha, Debora akampeleka Osa kwa mchungaji ili waongee naye, na mchungaji mwenyewe alikuwa ni Pastor Ani. Walinzi wa mchungaji walitaka kuwazuia kwamba mchungaji inabidi aondoke, lakini walibembeleza sana mpaka mchungaji akakubali kuwasikiliza. Debora akamwambia Pastor Ani kwamba Osa ni rafiki yake na ana matatizo, anahitaji kuongea naye. Mchungaji akakubali, lakini akasema hawezi kuongea nao hapo, kwa hiyo inabidi amlete ofisini kwake Jumanne. Basi Jumanne ilivyofika, Osa kaenda ofisini kwa Pastor Ani, akamsimulia kila kitu jinsi ambavyo mpaka sasa amepoteza mimba tatu, na sio yeye peke yake, dada yake, lakini pia binamu zake na wao wameshapoteza watoto mara nyingi tu. Pastor Ani akamwambia kwamba kwenye familia yenu kuna nguvu za kishirikina, lakini nakuahidi kwamba kuanzia sasa hiyo inakwenda kubadilika. Ujauzito utakaoubeba utakuwa vizuri, lakini pia utajifungua. Lakini hilo litatokea kwa sharti moja tu, ukibeba ujauzito jitahidi usimwambie mtu yoyote. Osa akasema kwa nini? Kwa sababu kuna watu wengi ambao wangefurahi sana kusikia kwamba na ujauzito, waende wakapige picha, wawatumie ndugu zao. Lakini Pastor Ani akasema Hayo sio muhimu. Ujauzito atakaoupata asimpe taarifa mtu yoyote, akae nao kimya. Na hayo ni maelekezo moja kwa moja kutoka kwa Mungu. Basi Osa akakubali. Sasa wakati Osa anaongea na mchungaji huku, kumbe Frank alimchukua Victor akaenda kumtambulisha kwa mtoto mmoja mkali anaitwa Cynthia. Mwamba akasema lakini yeye ameoa. Cynthia akasema wala hakuna shida, yeye hajali hayo, anachokijali yeye ni ule muda ambao wanakuwa pamoja basi. Maana yake Victor akawa ametafutiwa mchepuko. Haya bwana, sasa turudi kijijini. Huku Uncle Ogei na mke wake wana mtoto wao wa kiume ambaye anaitwa Nasa. Huyu naye ameoa, lakini tayari na yeye mke wake ameshapoteza ujauzito mara mbili. Leo alikuja kuongea na mama yake, akamwambia kwamba leo amekuja na taarifa nzuri. Na taarifa yenyewe ni kwamba mke wake amepata ujauzito tena. Kusikia tu ujauzito, mama yake akamfunga mdomo haraka sana, akamwambia usiseme chochote, kuta za hii nyumba zina masikio zinasikia, mambo mabaya yatatokea. Nasa hakuelewa kwa nini mama yake hataki kusikia kwamba mke wake ana ujauzito. Alijaribu kuuliza sana, lakini mama yake alimfunga mdomo akamwambia usiseme chochote, kwanza ondoka hapa na usimwambie mtu yoyote. Nasa hakuwa na namna, ikabidi tu aondoke. Bi mkubwa alijua kabisa kwamba wenzake wakijua hiyo taarifa lazima huo ujauzito uharibiwe, na hakutaka kupoteza mjukuu mwingine. Kumbe muda wote huo mume wake alikuwa ametulia tu sehemu na akasikia kila kitu. Usiku wa siku hiyo genge la mtandao lilivyokutana, kiongozi wao akasema kwamba kuna mmoja katikati yao ni msaliti, anataka kula vya wenzake lakini vya kwake anavificha. Kumbe mwamba alikuwa ameenda kumshtaki mke wake, na kwa sababu yule mwanamke aliamua kuficha siri ya mtoto wake, hapo hapo akapigwa shoti ya shingo, akaanguka chali, akazima, na huo ndio ukawa mwisho wake. Mkuu wa kundi akasema kwamba hilo liwe onyo kwa mwingine yoyote ambaye atajaribu kumficha mjukuu wake wakati wenzake wanatoa wa kwao, hicho ndicho kitakachompata. Sasa leo Victor alikuwa na mtoko na Cynthia, maana yake wanatakiwa kwenda sehemu wakakae, watulie, waenjoy maisha. Wakati anatoka akamwaga mke wake kwamba ana kikao cha muhimu sana na mtu. Kabla hajaondoka, Osa akamwambia kwamba ana kitu cha muhimu sana cha kumwambia. Victor akamwambia sema chap chap mama, kuna mtu ananisubiria huko. Osa akamwambia kwamba hapo alipo ni mjamzito tena. Kusikia hivyo, furaha haikuwa kama ya mwanzoni, kwa sababu mpaka hapo wameshapoteza watoto watatu. Victor akasema basi sawa mama, hongera yetu. Lakini kiukweli wote wawili walikuwa na mawazo sana. Baada ya kwenda kwenye ule mtoko, Victor mawazo yake hata hayakuwa pale. Muda wote alikuwa anamuwaza mke wake nyumbani pamoja na mara ngapi mke wake amepoteza ujauzito. Cynthia alikuwa anamuongelesha sana, lakini mwamba alikuwa wala hasikilizi. Na baada ya kuona kwamba hawezi tena kuendelea kukaa pale, jamaa alisimama kimya kimya akaondoka zake bila hata kuaga. Baada ya miezi kadhaa, Frank na Victor walikuwa ofisini. Frank akasema kwamba vipi mzee, mbona Cynthia analalamika kwamba anakupigia simu upokei, anakutumia meseji ujibu, vipi kuna tatizo gani? Jamaa akasema kwamba hawezi tena kuendelea kuwa na Cynthia. Hawezi kabisa kusolve tatizo kwa kuongeza tatizo. Na kitu pekee anataka kufanya sasa hivi, anataka mrudie Mungu wake. Huyo peke yake ndo atakayempa amani. Kwa hiyo alichoamua ni kumblock Cynthia, hataki kabisa kuongea naye tena. Jamaa akachukua simu ili amblock Cynthia. Lakini kabla hajafanya hivyo, bosi wao akapiga simu. Kabla Frank hajaipokea ile simu, akamuuliza Victor, vipi mzee, ile kazi bosi aliyotupa umeifanya kweli? Mwamba akakumbuka kwamba kazi hajafanya, ikabidi aweke simu pembeni afanye kwanza ile kazi. Kwa hiyo akawa hajamblock Cynthia. Upande huu ujauzito wa Cynthia ulikuwa umefikia miezi 7, na mpaka wakati huo unafika alikuwa hajamuelezea mtu yoyote kwamba yeye ni mjamzito, ikiwemo familia yake. Na mpaka kufikia hapo hakuna tatizo lolote lilikuwa limetokea. Sasa leo akiwa nyumbani, rafiki yake ambaye ni Debora akasema kwamba inabidi wakapige picha zile za ujauzito, wanawake wanazipenda sana, ili tu kulingishia tumbo, na picha za kuposti baada ya kujifungua. Osa alikataa akasema hataki kupiga picha, lakini Debora alilazimisha, akasema kwanza gharama zote zitakuwa juu yake, kuanzia nguo mpaka kulipa mpiga picha. Osa hakuwa na namna, ikabidi tu akubali, lakini wakakubaliana kwamba hizo picha watazitunza mpaka baada ya kujifungua ndo zitapostiwa. Basi wakaenda, Osa akapiga picha nyingi sana za kutosha, kujisnap sana. Debora alikuwa na enjoy kama vile hii mimba ni ya kwake. Sasa baada ya kujisnap, kumbe mmoja ya video alizochukua Debora akaziweka kwenye WhatsApp status ya kwake, na kumbe mama yake Osa ana namba yake. Kwa hiyo akaona kwamba mwanae ni mjamzito na muda wote huo hajamwambia. Bi mkubwa akasema sawa tu, huwezi kunishinda akili wewe. Osa alikuja kuiona ile posti baada ya dakika chache. Alikuja mbio sana kwa Debora akamuuliza kwa nini umepost. Debora akajitetea kwamba ameweka WhatsApp peke yake na ni watu wachache sana wameona. Na hapo ndio Osa akamwambia kwamba Pastor Ani alimpa maelekezo kwamba hatakiwi kumwambia mtu yoyote kwamba yeye ni mjamzito mpaka atakapojifungua. Kusikia hivyo, Debora ikabidi aifute ile posti haraka sana, lakini tayari bi mkubwa alikuwa ameshaona na Na usiku wa siku hiyo, bi mkubwa na wenzake wakakutana kama kawaida, wakaanza kuushughulikia ule ujauzito haraka sana. Wakati huo Osa alikuwa bafuni nyumbani kwake, alianza kupata maumivu makali sana ya tumbo. Kumbe muda wote huo watu wa kijijini kwao walikuwa wameanza kufanya mambo yao. Ujauzito ukatolewa, wazee wakapiga msosi kama kawaida. Ilikuwa ni huzuni sana kwa Osa kwa sababu sasa amepoteza watoto wanne kwenye mazingira ambayo hata haelewi nini kimetokea. Na huyu sasa hivi alikuwa amebakiza miezi miwili tu ajifungue. Pastor Anli alikuja nyumbani kwa Osa ili kumtia moyo. Akamwambia, tulikubaliana usimpe taarifa mtu yoyote kuhusu ujauzito wako, lakini kuna namna taarifa ilitoka. Osa akasema kwamba hajawahi kumwambia mtu yoyote kwa miezi yote hiyo, lakini Pastor Anni akasema kwamba lazima taarifa ilitoka. Na hapo ndio Osa akakumbuka kwamba Deborah alimpost, na hiyo ndio namna pekee ambavyo watu wangeweza kujua kwamba yeye ni mjamzito. Pastor Anni akamwambia kwamba hii ni vita na vita sio nyepesi, kwa hiyo lazima awe makini sana kwenye kutunza siri. Baada ya hapo, Pastor Anni alimwombea maombi mazito sana na akamwambia kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Sasa leo asubuhi Osa alikuwa nyumbani kwake anafanya usafi. Wakati huo Victor alikuwa anajiandaa aende kazini. Muda sio mrefu kuna messages zikaingia kwenye simu ya Victor. Sasa kwa sababu ziliingia mfululizo, Osa ikabidi aangalie kwamba nani anatuma meseji nyingi hivyo mfululizo. Na hapo ndo akakutana na mshangao wa mwaka. Kumbe ni Cynthia alikuwa amemwandikia meseji kwamba amemmisi sana na anatamani kumuona. Osa alikasirika sana, akasema yani tuko busy kwenye maumivu ya kupoteza mtoto, alafu wewe kumbe uko busy kutafuta wanawake wengine. Jamaa alijitetea sana kwamba huyu mtu alikutana tu, lakini hawana uhusiano wowote. Na baada ya kujua kwamba hiyo sio sahihi, aliachana naye kitambo sana. Osa ni mwelewa sana, hakutaka kabisa kugombana na mume wake, akamsamehe na maisha yakaendelea. Osa alikuwa ni mtu wa maombi muda wote, kiasi kwamba usiku Victor akiwa amelala akashtuka akikuta mke wake yuko anaomba. Jamaa akaamka taratibu, akamsogelea mke wake na akaungana naye pamoja, wakaanza kupiga maombi mazito. Maana yake waliona sasa vita imekuwa kali. Basi kama unavyojua Mungu sio Uncle T. Baada ya miezi kadhaa Osareme alipata ujauzito tena. Furaha ikarudi tena kwenye nyumba na wakakubaliana kwamba huwa sasa hivi watautunza kadri inavyowezekana. Muda wote Victor alikuwa ni maombi tu, hakuna mchawi wala mshirikina atagusa huu ujauzito. Huku kijijini bi mkubwa naye hakukata tamaa, alijitahidi sana kuendelea kuwapigia simu mara kwa mara kuhakikisha kwamba Osa akipata ujauzito asije kamficha tena. Lakini zamu hii Osa hakuwahi kupokea simu yake hata mara moja. Bi mkubwa akaanza kupata wasiwasi nini kinaendelea. Basi Mungu saidia, miezi 9 ikakamilika. Siku ya kujifungua ikafika. Osa akapelekwa hospitali na akajifungua salama kabisa, na sio mtoto mmoja, akajifungua watoto mapacha, wa kike na wa kiume. Victor alifurahi sana, akaanza kumshukuru Mungu pale pale hospitali. Na kwa sababu mama na watoto wote walikuwa wako vizuri, baada ya muda mchache waliruhusiwa kurudi nyumbani. Furaha ilikuwa kubwa sana, muda wote wakawa wanaimba kumshukuru Mungu. Sasa leo usiku mama yake Osa na washirikina wenzake walikutana kwenye mikutano yao ya kama kawaida. Yule mkuu wao akawaambia kwamba mmoja wao amekuwa msaliti, anataka kula vya wenzake lakini vya kwake anavificha. Kila mmoja akawa anaulizana na mwenzake, nini kinaendelea? Mama yake Osa kaulizwa, vipi, nini kinaendelea kwenye familia yako? Yeye akasema hajui chochote kwa sababu mwanaye aliyebaki haongei naye siku hizi, akimpigia simu hapokei. Yule mkuu akasema kwamba tusiandikie mate. Pale pale akawafungulia picha angani, ikawa inaonyesha video ya Osa na familia yake wakiwa na watoto wao wawili mapacha. Bi mkubwa alishangaa sana. Yule mkuu akamwambia kwamba ana masaa 24 tu ashughulikie hili swala na lio limekamilika, la sivyo atauona moto. Bi mkubwa alivyotoka pale alikuwa amechanganyikiwa, akaenda akaanza kumpigia simu Osa, lakini kwa bahati nzuri leo Osa akapokea kwa sababu tayari alikuwa ameshajifungua. Bi mkubwa hakutaka kupoteza muda, akamwambia Osa kwamba yani wewe mtoto unajifungua na hata uniambii. Hapo Osa akashtuka, akamuuliza mama yake, wewe umejuaje na wakati sijawahi kumwambia mtu yoyote kwamba nina ujauzito? Mama yake akamwambia kwamba wewe usiniulize, mimi ni mama yako, najua kila kitu na kila ambacho nimekifanya nimekifanya ili kukulinda wewe. Bi mkubwa alikuwa na wasiwasi sana kwa sababu alijua akikosea tu basi jumba bovu linamwangukia yeye mwenyewe. Osa alianza kupata wasiwasi kwamba inawezekana mama yake ndio amesababisha haya yote, lakini akiwa anajiuliza hivyo, muda huo huo Pastor Anni akampigia simu akamwambia, nimeonyeshwa kuna roho za kichawi zinakutafuta, kwa hiyo amka sasa hivi na uombe na mimi nitaomba na wewe. Mchungaji akampa mistari kadhaa ya Biblia ya kusoma, akamwambia aanze kuomba. Osa naye hakufanya makosa, akamwamsha mume wake pale pale na pamoja wakaanza kupiga maombi mazito mule ndani. Wakati huo mama yake Osa na wenzake walikuwa tayari kuwashughulikia watoto wa Osa na tayari walikuwa wameshaweka sufuria pale kwa ajili ya kusubiri msosi. Yule mkuu wao akasema, sasa ngoja niwaonyeshe kazi. Alivyovuta picha yake ili waone watoto wa Osa akawakosa. Aliyemuona ni Pastor Anni, na muda huo alikuwa anapiga maombi hatari. Na upande wa pili Osa na mume wake pia wako kwenye maombi mazito. Hali ilibadilika mule ndani. Mama yake Osa na wenzake walianza kupata tabu sana, na baada ya muda wakapigwa radi wote wakazima. Siku iliyofuata Osa aliendelea na maisha yake kama kawaida. Leo akiwa nyumbani anafanya usafi, alipokea simu kutoka kwa Nasa ambaye ni binamu yake. Akamwambia Osa aende kijijini kwao haraka iwezekanavyo. Mama yake amekiri kwamba yeye alikuwa mchawi na sio yeye peke yake, yeye na wenzake. Kusikia hivyo Osa alichanganyikiwa, akajua moja kwa moja mama yake ndio alikuwa anasababisha mimba zinatoka. Haraka sana Osa akatoka akaenda mpaka kijijini kwao, na hapo ndio Nasa akaanza kumsimulia kwamba asubuhi ya siku hiyo mama yake alikuwa na hali mbaya sana, na akakiri kwamba yeye alikuwa ni mchawi na yeye ndio alikuwa anasababisha mimba zinatoka, na sio yeye peke yake, akawataja na wenzake wote. Na baada ya hapo wote waliokuwa wanahusika na hilo genge la wachawi waliaga dunia. Osa alijisikia vibaya sana kwamba mama yake mzazi ndio alikuwa anamsababishia matatizo miaka yote hii. Basi hapo Pastor Annie akawa anaelezea kwamba mambo mengi ambayo yanatokea kwenye ulimwengu wa kimwili mara nyingi huwa yanaanzia kwenye ulimwengu wa kiroho. Wachawi wapo, majini yapo. Kwa hiyo usipokuwa makini unaweza kupotezwa vizuri tu, lakini ukisimama vizuri kwenye maombi na ukamshika Yesu vizuri, hakuna linaloshindikana. Sasa na hapo ndo movie inaishia. Movie ni kali sana na ina vitu vingi sana vya kufundisha. Movie inaitwa The Spirituals na nimekuwekea link ya movie husika kwenye description. Sasa kama unaamini kwamba Mungu anaweza kukupigania vita zako zote, kwenye comments andika amen. Unaweza kujiunga na grupu letu la Movie WhatsApp bure kabisa kwa kutumia link ambayo ipo kwenye description na kwenye comments, au unaweza kutuma neno niunge kupitia hii namba na moja kwa moja utakuwa karibu zaidi na familia kubwa ya Movies Chamber 101. Usiache kuangalia video zetu zilizopita na zinazokuja. Mimi ni Sam Rusasa na hapa ni Movies Chamber 101.